Jitokeza hapa kwa siku ya leo, lakini ni sehemu nyingine nzuri pia ya kukongamana pamoja, kwa maana ya kufahamiana, kuzungumza, kubadilishana taarifa hapa na pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kimsingi vimekuwa na tija nyingi sana ukiamua kuhesabu, na hata baadhi ya viongozi wa dini ambao tulibahatika kuzungumza nao jana juzi, wakieleza kuhusu matayarisho yao kuelekea siku ya leo, uliwaona kabisa wanavyozungumza kwamba ni shughuli chache sana ambazo zinafanyika mkoa wa Arusha, zinafanyika Tanzania, ambazo zimekuwa zikiwaleta viongozi wa dini zote na madhehebu yote pamoja. Lakini kwa hili na vile ambavyo vikao kadhaa vimefanyika vya maandalizi, basi miongoni mwa vile ambavyo wao wanavizungumza kama viongozi wa dini ni pamoja na vile ambavyo Mheshimiwa Paul Christian Makonda amefanikiwa pakubwa kuwaleta pamoja bila kujali dini zao, tofauti zao za kiimani na kadhalika, lakini yanapotakiwa mambo ya kuwaleta pamoja kwa ajili ya maendeleo ya watu wao wa mkoa wa Arusha, basi hiki ndicho ambacho tunakiona kwa siku ya leo. Ndio maana hata viongozi ambao unaona hapo kwenye runinga yako ni viongozi wa dini kutoka dini karibia zote ambazo ziko hapa katika mkoa wa Arusha. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa Kristo katika madhehebu mbalimbali, wote kwa pamoja wamekuja hapa katika kuonesha tu mapenzi yao kwa mkoa wa Arusha, mapenzi yao kwa nchi yao, lakini mapenzi yao pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba Mwenyezi Mungu bila shaka atakuwa anafurahi kile ambacho anakiona, atakuwa anajibu haya ambayo wananchi wa mkoa wa Arusha pia wanayawasilisha kwao, na bila shaka pia basi matokeo mema, matokeo chanya huenda tukaanza kuyaona pia muda usiokuwa mrefu, kwa sababu ya kile ambacho viongozi wa dini wamekionesha na mwitikio ambao wananchi wa mkoa pia wa Arusha wameuonesha kwa wingi kabisa kwa siku ya leo. Unaweza kuona umati wa watu, mtazamaji, viongozi wa kidini wakiwa mstari wa mbele kabisa kuongoza wananchi, lakini pia vijana, watoto, kina mama, kina baba kwa wingi wao sana wamejitokeza kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakwenda vile ambavyo kinatakiwa kiende, na wanashiriki pamoja na viongozi wa dini katika kuombea mkoa wao wa Arusha. Miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa kivutio pia kwa wengi ni pamoja na Nabii Mkuu Joe Devi. Ni mtu ambaye ni nadra wakati mwingine kumuona hadharani mara kwa mara ama akishiriki vitu kama hivi, lakini naye mapema tu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifika hapa kuhakikisha tu kwamba anashirikiana na viongozi wenzake wa kidini, wananchi wa mkoa wa Arusha katika kuombea mkoa wa Arusha ili mambo yaweze kwenda vile ambavyo yanatakiwa kwenda. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa mkoani Arusha, ambapo leo tarehe 9 ya mwezi Disemba mwaka 2024 ikiwa ni maadhimisho ya miaka 63 toka kupatikana kwa uhuru wa Tanzania bara, basi katika mkoa wa Arusha maadhimisho hayo yanafanyika kwa namna ya pekee. Ni jambo la kukumbukwa, ni jambo la kihistoria, kwani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha alitangaza kwamba hii leo basi wakazi wote wa mkoa wa Arusha tukutane pamoja kwa ajili ya matembezi ya kuombea mkoa wa Arusha, lakini tukutane pamoja pia kwa ajili ya ibada maalum ya kuombea mkoa wa Arusha na nchi yetu ya Tanzania. Na leo umemsikia pia anazungumza, si tu kuombea mkoa, si tu kuiombea nchi, lazima pia tumuombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu na ari zaidi ya kuendelea kuwatumikia Watanzania, kuweza kutimiza kusudi lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka juu yake. Kwa hiyo ni siku kubwa kwa mkoa wa Arusha, ni siku kubwa kwa sisi ambao tuna imani zetu katika dini tofauti tofauti, kwa sababu tunakutanishwa tena pamoja kwa ajili ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kumweleza kuhusiana na kadhia, changamoto na kile ambacho kinatusibu, lakini zaidi kumwomba yale ambayo tunafikiri ni mazuri na tunayahitaji katika mkoa wetu huu wa Arusha, katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anazungumza kwamba tunaelekea pia katika uchaguzi mwakani, uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo ni muhimu pia kuombea mchakato huo, kwa sababu maandalizi tayari yamekwisha kuanza, ili tuweze kufanya uchaguzi kwa amani na utulivu, na shughuli nyingine za kimaendeleo ziweze kuendelea vile ambavyo zinatakiwa kuendelea. Kwa hiyo yako mengi kimsingi ambayo twaweza kuyazungumza kwamba yanastahili kuombewa, yanastahili kushirikishwa kwa Mwenyezi Mungu, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anazungumza kwamba ni muhimu sasa kila ambacho mtu yuko nacho anahitaji kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi leo Ni siku maalum kabisa kuweza kumweleza, ni siku ya kuweza kumweleza hicho ambacho unatamani akifanyie kazi aweze kutekeleza katika mkoa wa Arusha. Na tukizungumza mkoa wa Arusha, tunaanzia ndani ya familia zetu. Wewe binafsi, kile ambacho unatamani Mwenyezi Mungu akufanyie ukiwa ndani ya mkoa wa Arusha, basi ni wakati wa kusema naye. Lakini kadhalika tunakwenda kwenye familia, tunakwenda kwenye ngazi zetu za chini kabisa za kiutawala, kwa maana ya vijiji, mitaa na kadhalika. Na mwisho wa siku basi ndiko ambapo tunaombea mkoa wa Arusha kwa ujumla. Jana miongoni mwa vitu ambavyo nilivifurahia kutoka kwa mchungaji mmoja ambaye tulizungumza naye, alikuwa ni mchungaji Bahati Mwakalindile. Miongoni mwa vile ambavyo alivizungumza ni kueleza wazi kabisa kwamba ni muhimu pia hata kuombea utamaduni, uasili wetu kama wana Arusha. Arusha ni mkoa ambao umekuwa ukipokea wageni kutoka mataifa mbalimbali, ambao wengi wanakuja pia na tamaduni zao na tabia zao na kadhalika, na wanapokuja hapa basi wanatukuta pia na sisi tukiwa tuna utamaduni wetu ambao tumekuwa tukiishi nao muda wote. Kwa hiyo anazungumza wazi kwamba ni muhimu kuombea pia hilo, kwamba Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa ulinzi katika tamaduni zetu, katika tabia zetu, maadili yetu pia, ili basi tusiweze kuharibikiwa ama kuharibu kile ambacho tumekuwa nacho kwa muda mrefu. Lakini hata maendeleo pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anazungumza kwamba hatamani kuona mkoa anauongoza yeye unakuwa na watu masikini, biashara zinakufa, ndoa zinavunjika na hakuna ustawi ule ambao unamhusu binadamu moja kwa moja. Kwa hiyo anazungumza wazi kwamba ni muhimu sana kushirikishana pamoja, kumweleza Mwenyezi Mungu kile ambacho tuko nacho, lakini zaidi pia kumwomba atujalie ustawi ulio mwema, maendeleo yaliyo mema, lakini kadhalika pia kutuepusha na yale yote ambayo ni mipango ya Ibilisi na bahati mbaya imekuwa ikiwakumba ama kuwagharimu wakazi wa mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Na yeye anachokizungumza ni kwamba leo iwe siku ya maombi tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee yale ambayo tunafikiri ni mabaya kwetu, lakini kadhalika tumuombe Mungu atujalie yale ambayo tunafikiri ni mema katika maisha yetu na ustawi wetu kwa ujumla wake. Viongozi wa kidini kama ambavyo nimekujuza wako hapa kwa ajili ya kutuongoza kwenye hilo, lakini kadhalika wananchi pia, kila mmoja kwa imani yake amejitokeza kwa wingi kuja kushiriki katika hili, tukiamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu tunayemwamini tukimuita anatuitikia na tukimwomba basi huwa anatupatia kile ambacho tunamuomba. Kwa hiyo leo ndio siku hiyo, mtazamaji, ambayo nimekujuza kuzungumza, kuomba, lakini pia kumsihi Mwenyezi Mungu atujalie neema, baraka na huruma zake katika masuala mbalimbali ambayo tumekuwa tukijihusisha nayo kila wakati. Ni shughuli ambayo imeanza majira saa 2 kamili za asubuhi kwenye roundabout ya Impala, lakini shughuli ambayo kwa ratiba ambayo tulikuwa tumeipata mwanzoni inataraji kutamatika majira saa 6 saa 7 za mchana wa leo, ili kuruhusu basi kila mmoja aendelee na shughuli zake kama kawaida. Kwenye viwanja vile ambavyo nimekujuza mtazamaji, pale pembezoni tu mwa roundabout ya Mnara wa Mwenge, basi kuna shughuli nyingine mbalimbali ambazo zitafanyika na zimekwisha kuanza kufanyika. Zipo kwaya kutoka madhehebu na dini mbalimbali ambazo zinaburudisha wananchi wa mkoa wa Arusha ambao wamejitokeza leo kuungana na viongozi wao wa kidini pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kadhalika vikundi mbalimbali vya kaswida viko hapo pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba burudani inatolewa, lakini jumbe mbalimbali pia zinatolewa kwa njia ya uimbaji ili kuhakikisha wakazi wa Arusha basi wanaburudika, wakazi wa Arusha wanapata ujumbe wa neno la Mungu. Lakini pia katika haya maombi ambayo tunashiriki sote kwa pamoja, basi tuyapate kwa namna ya pekee, kwa maana ya kwamba tumsifu Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu, na baadaye ndiko ambapo tuteremke kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, kwa ajili ya kuombea mkoa wa Arusha. Unaweza kuona mtazamaji, umati wa wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa siku ya leo, na hayo ni matembezi ambayo sasa yanawaleta moja kwa moja hapa katika viwanja vya Mnara wa Mwenge katikati ya jiji la Arusha kwa ajili ya kuianza ratiba sasa rasmi ya kushiriki maombi, kuombea mkoa wa Arusha, kuiombea nchi.